Mengi yamejiri katika tarehe 28 ya mwezi wa saba, na pamoja na hayo mengi tuangalie leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya kutunza ya masuala ya homa ya ini, na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili inafanya zoezi la upimaji wa ini bila malipo kwa watumishi wa afya na wananchi kwa ujumla. Mwenzetu Jafari Mponda anatufahamisha kwa kina pia kuhusiana na kile ambacho kinajiri hapo. Jafari, karibu sana na tujuze nini ambacho kinajiri.
Siku ya homa ya ini duniani ambapo kwa leo maadhimisho haya ya siku ya homa ya ini kwa kitaifa yanafanyika hapa katika hospitali ya taifa Muhimbili, ambapo ni katika eneo hili la wodi ya watoto hapa, ambapo hapa tunakutana na Dr. Eva Uiso. Yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa chakula na magonjwa ya ini hapa hospitali ya taifa Muhimbili. Tusikie machache kuona ni kwa namna gani wao wanaiadhimisha siku hii ya homa ya ini. Naam, Dokta, habari za wakati huu?
Salama ndugu mtangazaji.
Ndio. Ni siku leo ya maadhimisho ya homa ya ini. Hospitali ya Taifa Muhimbili hapa mmejipangaje?
Kila tarehe 28 ya mwezi wa saba ni siku ya homa ya ini duniani. Na Muhimbili kama hospitali ya taifa tukasema tunaazimisha vipi siku ya homa ya ini duniani. Tukasema tunajua kuna watu ambao bado hawajapata hii elimu kwamba tatizo lipo, lina ukubwa kiasi gani, njia za maambukizi, njia za kujikinga. Kwa tukasema tunaiazimisha hii siku kwa kufanya upimaji. Kwa leo hapa tunapima virusi vya homa ya ini ambavyo vyenye shida sana katika bara letu ni hepatitis B. Kwa leo tutafanya upimaji huu ambao utakuwa unaendelea siku nzima kuanzia sasa mpaka saa 11 jioni, na upimaji huu utakuwa ni bure. Kwa hiyo utahusisha pia wahudumu wa afya ambao hawajawahi kupata huduma hii, madaktari ambao pia wako kwenye mafunzo na wananchi wote ambao wanahitaji kupata huduma hii na hawajapata huduma hii. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, upimaji unaendelea na ni bure.
Takwimu ipoje kwa wenye tatizo hili la homa ya ini ama vile ambavyo mmechukua hatua sasa ya kuweza kufanya upimaji wa ugonjwa huu wa homa ya ini?
Duniani kote takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya watu milioni 250 wanaishi na virusi vya hepatitis B na maambukizi yako kwa asilimia 6 mpaka 8 duniani kote. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni tatizo liko kwa ukubwa kiasi gani, na watu wengi wanakuwa na haya maambukizi bila kujijua, kwa sababu tunasema sio watu wote huwa wanapata dalili za homa ya ini, na ndio maana zaidi tunahamasisha kwenye kupima, na kama utagundulika una maambukizi basi ni vizuri ukapata chanjo, kwa sababu hepatitis B ina chanjo. Sasa hivi chanjo zinatolewa kwa watoto wote kama ilivyo mpango wa taifa wa chanjo za watoto, lakini pia tutatoa kwa watu wazima kwa wale ambao hawakubahatika kupata chanjo hii.
Na ugonjwa huu nini sababu yake hasa?
Ugonjwa wa homa ya ini ni ugonjwa wa ini ambao unasababishwa na virusi mbalimbali. Tuna hepatitis A, B, C, D na E. Lakini virusi ambavyo vimeonyesha vina athari kubwa kwenye mazingira yetu ni aina ya B na kwa mara chache sana ni aina ya C.
Ambapo matibabu yake pia yapoje?
Hii hepatitis imegawanyika katika makundi mawili. Kuna kundi la awali tunasema hawa ni wale wanaokuwa na maambukizi ya mwanzo ambao tunaita kwa kitaalamu ni acute hepatitis. Lakini kuna kundi la pili ambao tunaita ni chronic hepatitis. Kwa ili kundi la kwanza ambao dalili hutokea ndani ya miezi 6 toka mtu amepata maambukizi, mtu anaweza akapata manjano, mwili kuuma, viungo, akapata homa, kichefuchefu, kutapika, mkojo ukawa njano sana ambao rangi yake imekolea. Lakini tunaona pia dalili hizi sio zinawapata watu wote. Kwa ni kundi ndogo pia wanapata hizi dalili na kundi kubwa linakuwa halina dalili yoyote. Lakini tukiongelea chronic hepatitis, haya maambukizi ya kudumu, hawa kwa kawaida wanakuwa hawana dalili yoyote. Na ugonjwa unaenda taratibu unasababisha ini kusinyaa. Kwa hiyo tunasema ini likisinyaa linashindwa kufanya kazi yake kama kawaida, na pale ndipo ambapo dalili zinaanza kuonekana. Lakini pia virusi hivi ni kisababishi kikubwa cha saratani za ini.
Sana. Katika maadhimisho haya tunaona madawati mbalimbali hapa na watu wakipata huduma. Kwa ufupi tu tuambie kuhusu madawati haya na jinsi watu walivyokuja kupata huduma katika maadhimisho.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa hiyo tunaona pale tuna dawati la kwanza ambao wamekuja kupata huduma watajiandikisha kwanza na tutachukua kidogo maelezo yao. Baada ya hapo tutaendelea kwenye dawati la pili ambalo ni dawati la upimaji. Kwa hiyo tutapima na watu watapewa majibu yao. Tuna dawati la tatu ambao sasa hawa ni madaktari bingwa, sasa watakuwa wanapokea yale majibu na kutoa ushauri kwa wale waliopima, na hivyo kujua kwamba kama hali zao za afya ni nzuri basi wanashauriwa kupata chanjo, na kama wakikutwa na maambukizi basi tutawaweka kwenye utaratibu wa kliniki zetu ambazo zipo na zinaendelea kama kawaida.
Nakushukuru.
Asante sana.
Asante sana. Haya, tumfuate Profesa Janabi hapa ambapo yupo hapa na tuweze kuzungumza naye katika maadhimisho haya. Yeye pengine anataka kuiambia nini jamii na wakati huu naye akiwepo katika maadhimisho haya. Naam, Profesa, habari za wakati huu?
Salama kabisa, habari ya asubuhi.
Ni njema sana. Kimataifa leo ni siku muhimu kabisa ya homa ya ini. Nini ujumbe wako kwa jamii nzima ya Watanzania?
Kubwa ni kwamba kama ulivyoanza kusema, kila tarehe 28 ya mwezi wa Julai ni siku ya ini duniani na hasa huu ugonjwa wa virusi vya hepatitis. Kwa hiyo kubwa linalosikitisha zaidi ni kwamba zaidi ya watu milioni 90 wanaugua hapa kwenye bara letu la Afrika, ambao ni asilimia 26 ya dunia nzima ya wagonjwa wako kwetu. Wakati ukiangalia population yetu au idadi yetu ya wadadi ya watu ni ndogo, lakini tunachukua robo ya magonjwa yote ya ini kwenye bara letu. Na ukitizama takwimu kama daktari alivyosema pale, watu kwa takwimu za mwaka jana za Shirika la Afya Duniani WHO, watu 125,000 wanakufa kila mwaka kwa huu ugonjwa. Sasa ni ugonjwa ambao bahati mbaya kwa Kiingereza unaitwa silent, uko kimya mpaka unapokuja kutufikia sisi ni kwamba either ini limeshakufa, unahitaji, na bahati mbaya tuna wagonjwa hapa sasa hivi wanahitaji kupandikizwa ini, sio matibabu tena, ambapo ni ugonjwa ambao wanaweza kuja kupima ukagundulika na una tiba. Kwa rai yetu kubwa kama hospitali ya taifa kwamba tunaomba watu wajitokeze kwenye mahospitali yao mbalimbali ili wafanye vipimo. Ni kipimo cha damu tu na kuweza kugundulika kama kuna tatizo uweze kupata tiba mapema.
Sababu hasa ya ugonjwa huu ni nini? Pengine labda tuweze kuepuka nao.
Ni virusi. Ni virusi kama virusi vingine, lakini hivi ni vaini, kwa vinaitwa viral hepatitis, na kuna aina A, B, C. Sasa inategemea ni ipi tunazungumzia hapa. Kubwa ambazo sisi tunazitilia mkazo ni hii aina ya B na C, kwa sababu uambukizaji wake ni kupitia damu, vifaa visivyokuwa salama sana, maji maji kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo kubwa kuliko yote ni kwamba naomba kusisitiza watu wajitokeze kupima. Leo sisi tunapima watu hapa na kila siku watu tunapima watu.
Nakushukuru.
Asante sana.
Na mkubwa ambalo limesisitizwa hapa ni watu kujitokeza kupima homa ya ini. Hilo ndilo ambalo tumeondoka nalo hapa katika ukumbi huu ambapo wamejitokeza watu kadhaa wa kadhaa kuhakikisha ya kwamba wanapata kupima na chanjo ya homa hii ya ini. Wenzangu hapo studioni Good Luck pamoja na Hilda Foya. Haya yanatuhusu sisi sote. Kwa hivyo basi ni matumaini yangu tutachukua juhudi za dhati na makusudi kabisa kuhakikisha nasi tunakuwa ni miongoni mwa wanaojitokeza kupima. Kwenu kwa ajili ya mwendelezo wanaojiri katika Morning Trumpet.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.